Diamond Platnumz ameteka orodha ya video zinazotrend katika mtandao wa YouTube hapa nchini Tanzania. Video zake tatu, aidha alizoshirikishwa au yake mwenyewe, zimekamata katika nafasi za juu tatu. Nafasi ya kwanza imekamata na wimbo wa Wawa Salegy ambao amemshirikisha Diamond Platnumz uitwao Moto. Alafu pili ni Rayvanny kamshirikisha Diamond tena katika Vumbi. Halafu ya tatu ni Diamond Platnumz mwenyewe na wimbo wake Kanyaga. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo video tatu za Diamond zikiwa juu kabisa katika orodha hii. Sasa tuongee kuhusu wimbo wa huyu msanii aitwaye Wawa Salegy ambaye ni msanii kutoka nchini Madagascar. Nataka nikueleze kuhusiana na style ya huu wimbo ambao umetumbuiza, kwa sababu nimepita katika baadhi ya comments, wengine wanasema kwamba ni singeli na vitu kama hivyo, lakini huu ni mtindo maarufu sana huko nchini Madagascar ambao unaitwa Salegy. Kwa hiyo huyu jamaa yeye jina lake ni Wawa, lakini katika kupromote style ya muziki anaofanya ambao ndio muziki maarufu Madagascar, akawa amejiita hilo jina la Wawa Salegy. Ni kama vile mtu ajiite Sky Bongo Flava, au sio? Kwa yeye anajiita Wawa Salegy kwa maana Salegy huu ni aina ya muziki ya magenre ambayo ni maarufu sana huko nchini Madagascar. Sasa Salegy ni mtindo muziki ambao asili yake ni ya muda mrefu sana, miaka kama ya 50 iliyopita, lakini wasanii wa kizazi kipya wakiwemo kina Wawa hawa wameuboresha zaidi na kufanya utambulike kwa ukubwa na pia kuwa wa kibiashara. Kwa hiyo sasa hivi ni muziki commercial kama jinsi ambavyo Bongo Flava ilikotoka, sasa hivi imekuwa ni muziki commercial. Kwa hiyo hapa Tanzania tuna Bongo Flava, halafu kwa Madagascar wana Salegy. Unaona eh? Hata hivyo, mwasisi wa mtindo huo anaitwa Eusebe Jao Job ambaye amepewa heshima ya kuwa ndo mfalme wa Salegy. Mara nyingi Salegy ni muziki wa kuamshaamsha, wimbo wenye kasi, unakimbia sana. Hata ukisikiliza huo wimbo Moto, waona jinsi ambavyo unavyokimbia, na hutawaliwa na vionjo kama magitaa, umeme, ngoma na vifaa vingine vya asili. Halafu kuna kile ambacho wanakiita katika muziki kinaitwa beat per minute. Beat per minute ni kipimo cha kasi ya muziki. Kwa mfano, nyimbo nyingi sana za Bongo Flava zina range kuanzia 90 mpaka 100. Nyingi sana zipo kwenye 90 hapo. Lakini sasa huu wimbo kasi yake, beat per minute yake ni 290. Nyimbo nyingi za Salegy zinakuwa zina range katika beat per minute kubwa sana, ambapo ni mpaka 290. Kwa hiyo ndio maana unaona huo wimbo unakimbia sana. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuongea kuhusiana na huu wimbo ni jinsi ambavyo Diamond amekuwa akijituma sana katika nyimbo anazoshirikishwa. Kwa mfano, nimesoma comments wakati naangalia hii video ambayo sasa hivi kwa ndani ya siku mbili ina zaidi ya views 495,000. Kuna mmoja akasema, natamani Fally Ipupa angejituma hivi kama Diamond ambavyo amejituma katika wimbo huu Moto. Na hiki ni kitu ambacho huwezi ukakipinga kwamba Diamond katika nyimbo ambazo anashirikishwa huwa anajituma sana, haijalishi ni msanii mkubwa ama ni msanii mdogo. Kwa sababu kwa mfano kama huyu Wawa Salegy ana followers kama 5,000 tu Instagram, unaona, lakini amempa uzito na anaipromote sana hii ngoma, tofauti na jinsi ambavyo baadhi ya wasanii ambao hata yeye mwenyewe Diamond huwa anawashirikisha hawaipromote kivile, unaona eh? Kwa mfano yeye mwenyewe Diamond amempongeza Wawa kwa kuwa na video namba 1 katika trending za hapa Tanzania. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo amekuwa ni mtu wa kusaidia wengine na kujitoa mzima mzima katika kazi ambazo ameshirikishwa, which is a good thing. Umecheki video hiyo ya Wawa Salegy ya Moto, tazama, ni kuna kitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo unamfahamu Diamond Platnumz. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.